Always complain about the hole in his pocket.
Vuta ni kuvute ya miezi sasa kati ya serikali na wanafunzi wa vyuo vikuu, na zaidi mamia ya wazazi wanaolalamikia mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. Kwao mfumo huu ni sawa na kumpiga mijeledi punda ambaye tayari amechoka. Na kubuniwa kwa kamati ya kutathmini mfumo huu ni kuongeza msumari moto pale pale kwenye kidonda.
Can't give the fox the job to protect the interests of the sheep. We have been on these streets for a long time now, and all we are saying is we will stand with the citizens at large, with the public, with the first years, and with all the citizens who are saying we all have a right to quality education.
The fee cannot be so much hiked, such that in our case that so many students are blocked from getting into the university. We have students who have total orphans. They do not have a parent, they don't have a father, they don't have a mother. And yet they are placed in band 5.
Wanatilia shaka serikali kubuni jopo la wanachama 129. Kulingana nao, walioteuliwa wote wameitumikia serikali kwa namna moja au nyingine na hawana kipya wanachotarajia kutoka kwao.
And we don't see a point of a committee to review loans when we have a HELB board to be doing this. We don't need a committee to review appeals when it is the ministry's job. We are seeing these committees as a delaying tactic, because if they're to run for 2 months, then we will be deep into the semester. So I'm sure after these 2 months, we really won't have any tangible solution, because Kenyans, we have seen the history of what committees have been producing.
Wametoa makataa ya siku 14 kwa serikali kufanyia marekebisho mfumo mpya na kutoa kundi la 4 na la 5 au warejelee mfumo wa zamani, la sivyo watafanya mgomo pamoja na kuwasilisha mswada mahakamani na bungeni kupinga utekelezaji wa mfumo huo. Wakati huo huo, wamewataka wanafunzi wa vyuo vikuu tofauti kote nchini kujiunga nao.
We are continuing to reject the new funding model, just the same way we have been rejecting it. We are not going to relent until the government hears our cries.
If around 50% of students didn't turn up into the university now, what is going to happen next year? It means more dreams are being killed each and every day.
Kauli zao zimeungwa mkono na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ambaye ameendelea kukosoa vikali mfumo huo. Kamati iliyoteuliwa na Rais Ruto imeundwa kwa misingi ya kamati nne ndogo ambazo ni kamati za kuboresha mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu na taasisi zingine, kamati ya kuangazia rufaa zinazotokana na malalamishi ya uainishaji wa wanafunzi katika vitengo vya ufadhili, kamati ya kuunda mikopo ya wanafunzi na kamati ya kuangazia gharama ya programu za kitaaluma za vyuo vikuu. Wanasema ile kamati ya wanachama 129 ni mchezo wa tauni tu, kama wanavyosema vijana hawa. Kwao mambo ni matatu: wafanyie marekebisho huu mfumo mpya, watoe lile kundi la 4 na la 5, au warejelee ule mfumo wa zamani, na ikibidi kabisa ikishindikana, warudi barabarani kupigania haki yao. Majibu Kitao, runinga ya K24, Nairobi.